Jamani, ishini na watu vizuri. Babangu nikiwa kijana mdogo nasoma aliniambia jifunze kuishi vizuri na watu. Hilo la kwanza, popote utakakokwenda. La pili, jifunze kujitambulisha kwa polisi, usiwakimbie. Nakwambia kweli, babangu mzazi, ukiona polisi, maana mimi nilikuwa ukiona polisi nakimbia, naogopa. Unanicheka kwani wewe hujawahi kukimbia polisi? Kila mtu akiwa anakuwa amekutana na hiyo changamoto. Maana siku moja mimi niliiba pikipiki ya babangu, nikawa naendesha, nimetoka nyumbani Kisarawe pale. Kufika tukafika Kizuiani pale, kuna zamani tunaita Kizuiani miaka ile, ndio Beria. Ndio Beria. Sisi tulikuwa miaka hiyo pwani tunaita Kizuiani. Fika pale nikiwa kijana mdogo, si miaka 12, polisi wakanisimamisha. Sasa nilivyosimama nikawa natetemeka, moyo unadunda. Mimi nilijua nikiendesha hivi tu nitaenda moja kwa moja na kurudi. Wakanisimamisha, wakasema mtoto, hii pikipiki una ya dokta, maana wanamjua baba wakati huo. Kisarawe pale pote walikuwa wanamjua. Hii pikipiki ya dokta yule unaipeleka wapi? Ah, nimechukua naendesha tu. Mbona dokta amesafiri? Wewe hii nani kakuruhusu? Nikakosa maneno ya kuongea. Yule polisi akanichukua, akanibeba kwenye ile pikipiki, akanirudisha nyumbani. Alivyonirudisha nyumbani, akachukua ile pikipiki na ile akaondoka nayo na ufunguo kule, alipoenda akaiweka polisi mpaka baba alivyorudi. Baba anasema, sasa ulikuwa unaenda wapi? Maana kishaenda kuichukua. Babangu aliniambia, moja, patana na kila mtu. Nimeshika mpaka kesho. Mpaka kesho. Ni marehemu sasa, lakini nimeshika neno lake mpaka kesho. Ukimuona polisi usimkimbie. Ukimuona hakimu ongea naye vizuri. Akanambia ukimuona daktari ongea naye vizuri, na yeye ni dokta. Anasema ongea na daktari vizuri, ukiongea naye vibaya itakuwa shida. Na la nne akasema mwalimu wa shule yoyote, chuo, shule, ongea naye vizuri, usimuonyeshe madharau.